Mambo shoga yangu.
Safi, niambie.
Ulikuwa unaenda huko? Shoga yangu, kuna katoto wako yani kananisumbua, kananiharibia mipango na mume wangu.
Mtoto yupi anayekusumbua na anakusumbua nini?
Shoga yangu, mtoto mwenyewe ni Zai.
Samia, usinichekeshe. Yaani kale katoto kale kale ndo kanakusumbua wewe. Sasa kale wewe unakavuta tu nakapiga makwenzi kanatulia huko.
Huko ndipo kuna kuendea, maana nitakuja kukapiga, maana akiniheshimu kabisa. Yaani nitakuja kukashika kuna yani nikakapiga. Yaani ukikaona hivi shoga yangu na mambo yake wala akifanani.
Fanya hivyo shoga yangu, mtoto mdogo asikutawale.
Basi sawa shoga yangu. Huyu mtoto ana mambo ya ajabu. Yaani ukikiangalia hivi shoga yangu nafikiri yaani unakazania.
Ndio hivyo watoto wa sasa hivi kama watu wazima. Haya bwana, kwa heri.
Aya shoga yangu, bye.
Poa.
Naya.
Dada njoo basi.
Kwenda huko.
Eh?
Kwenda.
Shemu, nimepata malalamiko kwa wewe na Zai hamuelewani. Tatizo ni nini?
Shem, nashindwa kabisa kumuelewa Zai. Zai aniheshimu, ananidharau, na hata siku hii moja sijawahi kugombana naye wala hata kunyanyua mkono wangu kumpiga. Namshangaa tu, yani ananichukia.
Basi sawa Shemu, hebu mwite Zai niongee naye.
Shem, Zai ameenda shule bado hajarudi.
Basi sawa, acha mimi niende, kesho akija nitarudi nije niongee naye ili kujua tatizo ni nini.
Shem jamani, usubiri hata chakula ule.
Hapana Shemu, acha mimi niwahi, nitarudi kesho kuja kula.
Shem jamani, basi sawa, karibu.
Kweli? Haina shida.
Sawa.
Haya.
Ha! Zai, Zai unataka kuniharibia ndoa yangu? Yaani mtoto mdogo lakini ana mambo ya ajabu. Kazi.
Samia, tu tukacheze rede. Najua umesi kucheza rede lakini umekimbilia ndoa. Michezo ya vitoto najua bado unaipenda. Je, ni mchezo gani ambao umeumisi sana? Rede, kidundo, mchezo wa kijiti au mpiko mpiko au kujificha?
Hivi wewe Zai, unanichukulia mimi mtoto mwenzio eh?
Hivi kati ya wakubwa wakiwaambia watoke na wewe utatoka?
Unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia.
Hivi wewe Zai, mbona uniheshimu? Nitakupiga.
Nitakupiga. Kimfano, umepiga wangapi uje kunipiga mimi?
Jaribu kunipiga uone nitakavyokukalisha.
Zai wewe kuniambia mimi maneno hayo?
Wewe Zai, mbona unasema hivyo vipi? Vipi vipi, haina chupi. Mwangalie. Bichwa kubwa wanasema boga ya kiangazi. Liangalie leupe kama papai.
Zai. Zai.
Zaa wako umwite Zai.
Umemwona dada yako eh?
Nimeona.
Yaani aniheshimu kabisa. Sasa wewe muache, ila siku yake hii moja.
Zai, nimelalamikiwa na mamako kuwa unamdharau sana. Je, ni kweli?
Ndio leo nitia kuna mengine.
Ndio hayo tu.
Basi uliza haya makochi yatakujibu swali lako.
Amekujibu nini?
Kaniambia niulize haya makochi. Shoga yangu, mimi nimechoka. Nakuacha wewe na balaa lako.
Shoga yangu, inabidi tu nimzoee. Umemwona mambo yake anayofanya leo, umemshuhudia. Yaani mtoto huyo ana mambo ya ajabu.
Uzoe matatizo.
Inabidi tu niyazoee.
Kuwa makini na huyu mtoto. Usipoangalia na kung'oa ndani.
Sio rahisi shoga yangu. Aning'oe mimi? Sio rahisi.
Chupa. Kuwa makini na huyu mtoto.
Shamzoea mwenyewe. Sihangaiki naye.
Na kweli umemzoea maana vikumbo sasa kama mtu na mke mwenzie.
Mke wangu una nywele nzuri.
Mume wangu.
Yaani nywele yako unafunga yani unafunga msuko mmoja unasema, si ndio?
Ndio hivyo.
Ila mke wangu mzuri wewe.
Asante. Mume wangu, hii tabia ya mwanao Zai inaendelea tu kukua, unamwangalia tu.
Kanisa kafanya nini mke wangu?
Amekuja mgeni wangu, hayo majibu aliyomjibu. Muite mwenyewe mtoto wako.
Zai. We Zai. Zai. We Zai. Nataka uniambie kitu kimoja. Kuna mgeni alikuja hapa, rafiki yake na mama yako. Umemjibu nini? Nataka unieleze.
Hivi baba, mgeni akija kwenu ana haki ya kujadili matatizo ya kuna hiyo nyumba au shida ya hiyo nyumba?
Hakuna umuhimu wa kujua.
Sasa jibu mnalo, niliyoamua mimi nipo sahihi.
Umeona tabia ya mwanao? Umeiona?
Mke wangu, huyu ni mtoto tu. Atakuja kufikia hatua ataacha upumbavu wake anaofanya. Kwa hiyo tuendelee kumvumilia mke wangu.
Ukiongea mia wewe unamuonea mtoto, unamuonea umeona.
Tanki mwenzake kapoa kabisa, ni mtoto mtaratibu, mtoto mwenye heshima. Huyu mtoto nitegemea ni mtoto wa kike, lakini mwisho wa siku yeye sasa ndo ananisumbua mimi.
Mimi nakuangalia tu unagombea mtoto wako. Shauri yako.
Na mke wangu, Hebu tuvumilie sasa, watoto wetu tutafanya. Ila tunayo sio kanzalia mtoto anayefanana na Zai. Utakufa na pressure. Sasa.
Si damu yako hiyo, na wakapita humo humo.
Zai, babako alinipa malalamiko pamoja na mamako kuwa wewe waheshimu wazazi wako. Je, ni kweli?
Mimi najua kilichokuleta ila tu nashindwa kuzungumza. Sasa subiri nikupatie kilichokuleta ili uweze kuondoka. Umeona ya maji haya? Si ulikuwa unayataka? Shika saumu.
Zai, mimi nimekuagiza maji ya kunywa.
Wanasema sijakuwekea sukari kwenye maji ya kunywa. Talki, kaniletee kijiko cha sukari kimoja. Nahisi haijatosha. Ah, shika. Shika unywe.
Wewe mtoto unadharau wewe. Acha mimi niondoke zangu.
Kwani aliyokuambia ubaki hapa ndani nani? Mimi mwenyewe nilikuwa nataka uondoke tu. Wewe sikuna kuja kwenye nyumba za watu. Shika Asmani unywe useme.
Kigobora, mtoto wako Zai ni mtukutu, hana heshima hata kidogo. Yaani kama ni tairi imepiga basta.
Asumani, kwa nini unaongea hivyo?
Nimetoka kwako kuongea naye juu ya yeye na mamake, alichonifanyia siwezi kusema, ila nashukuru Mungu. Kwa heri. Kwa heri.
Sasa nielezee sasa kufanya nini?
Matatizo yako na mtoto wako utajua naye wewe mwenyewe, mimi sihusiki.
Sasa mimi nitajua mtoto akufanya nini sasa?
Baba, utajua naye wewe mwenyewe.